Sisi kama wizara nitumie jukwaa hili kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiongoza serikali ya awamu ya sita kwa umakini kabisa, akiweka utu na maslahi ya Watanzania mbele, hasa katika masuala mazima ya utoaji na upatikanaji wa haki nchini. Sote ni mashuhuda. Hivi karibuni serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliunda tume maalum ya kupitia na kutoa mapendekezo ya kurekebisha mfumo wa haki jinai nchini Tanzania, maarufu kama Tume ya Jaji Othman Chande, jaji mstaafu, ambayo imefanya kazi kubwa kwa kuzunguka nchi nzima bara na visiwani, ikikusanya mawazo kwa wananchi na wadau wote wa sheria ili kuboresha mfumo mzima wa haki jinai nchini. Ndio maana sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria hatujasita kupokea wito na kushiriki kwenye hafla hii ya Utu Kwanza baada ya kuridhishwa na malengo na kazi nzuri inayofanywa na shirika hili la Utu Kwanza sambamba na jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuboresha maisha ya Watanzania wote bila kujali rangi, itikadi, jinsia wala asili kwenye sekta ya upatikanaji wa haki na hasa haki jinai ambako ndiko linapopatikana kundi la mahabusu na wafungwa. Utu Kwanza ni jina hili limebeba maana kubwa na pana sana. Kwa kifupi linamaanisha ubinadamu kwanza. Ni matarajio ya wizara na serikali kwa ujumla kuona kuwa shirika hili linaendeleza malengo yake kwa mujibu wa sheria za nchi katika kulinda na kuboresha utu na thamani ya binadamu katika upatikanaji wa haki jinai. Ni rai yetu kama wizara, wadau mbalimbali wa sheria na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojihusisha na msaada wa kisheria nchini kutumia rasilimali zake vizuri ili kuwafikia walengwa na kushirikiana na serikali katika kuboresha maisha ya watu wote. Utu uendelee kuwa kipaumbele chetu kwenye haki jinai na sote tuna wajibu. Lakini pia niwape hongera sana leo kwa kuanzisha mradi wa dawati la msaada wa kisheria, yani Legal Aid Desk. Napata sababu nyingine ya kusherehekea mafanikio makubwa ya kazi yenu katika kuweka maslahi ya utu kwanza kwa vitendo. Tukio hili la Utu Kwanza Run halisaidii tu afya ya kuwaleta wanajamii pamoja, bali pia nimeambiwa linasaidia kuchangisha fedha kwa ajili ya miradi na mradi wa dawati la msaada wa kisheria kama ambavyo umetangulia kusema hapa CEO. Mradi huu ukisimamiwa vizuri utakuwa ni jawabu zuri kwa umma na Watanzania walio wengi wanaohitaji msaada wa dharura, hasa pale wanapopatwa na matatizo ya kijinai. Watanzania na jamii watumie fursa hizi vizuri ili watu wasio na uwezo wa kupata msaada wa kisheria kwa gharama za kulipia wapate msaada unaostahili. Nitoe pia wito kwa mahakama kuona ni namna gani wanaweza kushirikiana na Utu Kwanza katika kusaidia upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa wahitaji kupitia mradi huu wa Legal Aid Desk, yaani dawati la kutoa msaada wa kisheria ambalo nimeambiwa litafanya kazi vizuri ikipata nafasi katika mahakama zetu, ambako ndiko wahitaji, mahabusu na wafungwa walipo wanafikishwa mara kwa mara. Nimeambiwa mradi huu umeomba pilot project ifanyike pale mahakama ya wilaya Kinondoni kama ambavyo umesema CEO. Nimekuahidi tutazungumza na Mheshimiwa Jaji kiongozi, lakini pia uongozi wa mahakama ya Tanzania, msajili wa mahakama pamoja na mtendaji mkuu wa mahakama ya Tanzania kuangalia namna ya kusaidia utekelezaji wa mradi huu kwa ushirikiano wa mahakama bila kuathiri taratibu zingine za utendaji na utoaji wa haki, hasa haki jinai.
Tumeona watu wengi ambao wanafikishwa mahakamani na polisi, watu wengi ambao wanafikishwa mahakamani na polisi kwa sababu hawana msaada wa kuwapigia ndugu na familia, hawana msaada wa kuweza kwenda kupata dhamana, na hawana msaada wa mtu wa kuweza kuwaelezea process na procedure ambayo inatokea mahakamani. Tumeona sisi hapa tukiweka dawati letu mahakama ya mwanzo na wilaya, au labda kuna mtu alikuwa mgonjwa, tungependa kuwasaidia, lakini pia tutaweza kutoa mafunzo ya nini kinafanyika anapoenda mbele ya mheshimiwa, anapataje dhamana, Na kama angeweza kupata dhamana kwa kutumia kadi yake ya NIDA au barua kutoka serikali ya mitaa, basi mtu wetu atatoka pale ataenda kumsaidia ili aweze kufanikisha hilo, ili tu amsaidie kuweza kupata dhamana na msaada wa aina yoyote. Hilo pia linaenda kupunguza idadi ya watu ambao wanaenda kukaa magereza ambao wangeweza kupata dhamana lakini hawakupata msaada huu wa kwanza. Na tumeona kwamba tuanze mradi huu kwenye mahakama ya Kinondoni kwa sababu kuna one stop center pale, kuna mahakama ya mwanzo na wilaya iko pale pale. Kwa hiyo tungeweza kuwasaidia watu na kuweza kuweka mfano na baada ya hapo kuweza kuongeza hilo dawati. Kwa sasa hivi tumeshaomba ruksa kwa jaji mkuu kuweza kuweka dawati hilo. Tunasubiri jawabu lao. Mahakama inajadili kama inaweza kutupatia hiyo nafasi. Kwa hiyo pia ningechukua siku hii kuomba kama wizara yako pia inaweza ikatusaidia kuweza kuipush hiyo process, kwa sababu tunajua mahakama ina kazi nyingi sana na pengine inaweza ikachelewesha kutupa majibu. Lakini vile vile kuna miradi tofauti tofauti ambayo tutaenda kufanya. Tuna mradi wa nyumba salama ambao tutaenda kuwasaidia wale watoto ambao familia yao mzazi mmoja au wawili wako magereza na baada ya hapo wanakuwa mtaani. Lakini pia wale watoto ambao wanazaliwa wakiwa magereza, mama akiwa mjamzito akizaa mtoto akiwa magereza, huwa inabidi amlee mtoto magereza. Kwa hiyo pia tutaenda kumsaidia yule mama na watoto hao ambao wanakuwa wanatelekezwa na baadaye tunawakuta mtaani kuweza kuwa.
Ni Kasim Lila na ni mshindi wa kwanza wa kilomita 60. Na shukuru kwa kuweza kumaliza salama, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa Dar es Salaam, niko vizuri, sina injury yoyote. Kikubwa ni mazoezi niliyoyafanya ndio yamenisaidia na jitihada ambayo niliyojitoa. Kwa hiyo niseme nashukuru sana Utu Kwanza kwa kunifanya nimeweza kuonekana. Kingine niseme Utu Kwanza kwa kulianzisha hili jambo imekuwa vizuri zaidi. Unajua ndugu zetu kweli wengi wako magerezani lakini wanakosa msaada. Na wale ni binadamu kama sisi vile vile. Kwa hiyo wanahitaji nao msaada wa kuweza kufikiwa kule, wanakutana na changamoto aina mbalimbali, wengine hawana mandugu na nini. Kwa hiyo kwa huu hichi walichokianzisha cha kuweza kwenda kuwaona na kujua changamoto zao na kujua jinsi gani ya kuweza kuwasaidia, mimi nafikiri ni jambo jema, jambo zuri sana. Kwa sababu kuna vijana wengi wapo kule hawana msaada wowote, kuna wazee, kuna watu wazima tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri hili jambo kuanzishwa limekuwa fursa nzuri. Nafikiri ndugu zetu watapata msaada, wataweza kusaidiwa na tutawaona uraiani, wataendelea na maisha mengine yaendelee.
Msaada wa kisheria nafikiri utawasaidia wafungwa na mahabusu wawapo wale ambao watakuwa gerezani, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao hawana uwezo kabisa wa kuweza kupata wakili, lakini kupitia programu hii nafikiri wanaweza wakanufaika kwa kupata hiyo huduma ya kisheria. Misaada ambayo inahitajika ni mingi. Kuna misaada ile ya kibinadamu ya ambayo tunaalika watu mbalimbali, taasisi waweze kufika na kutoa huduma. Huduma ziko nyingi tu magerezani.